Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, matukio na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, michezo na kila kona ya habari hapa huwa tunatembea nayo. Sasa weekend hii kama nilivyokujuza hapo awali kwamba ilikuwa ni ya moto na kweli tulichotarajia ndicho tulichokiona. Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba, kiongozi na rais wa Kings Music. Jana alikuwa na show Zanzibar, alikiamsha vibaya mno. Mapokezi ya Zanzibar kwa Alikiba yalikuwa ni makubwa sana, na tunajua wengi kwamba Alikiba Zanzibar ni kama nyumbani. Kafanya show kubwa sana ambayo of course alijaza kupita kawaida. Mashabiki kama ilivyokuwa kawaida wameimba naye na walivibe naye kwa kiwango kikubwa sana. Tofauti na wasanii wengine, jambo kubwa ambalo liliongeza uhai wa show ya Alikiba ni kwamba aliperform nyimbo zote live akiwa na band. Na utagundua ama utakumbuka kwamba muda mwingi alikuwa na show katika Instagram account yake akiwa na waimbaji wa Kings Music most of the time wakiwa wanafanya live band. Sasa kufuatia mapokezi makubwa ya Zanzibar, leo ametoa surprise moja kubwa sana ambayo wengi najua hawatukuitarajia, na wale ambao ni wafuasi wake pia amewasurprise kwa sababu nao hayakuwa matarajio yao kabisa. Ameweka picha katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo yameonekana ni surprise kubwa sana kwa mashabiki zake. Ni maneno gani hayo na ni surprise gani ambayo Alikiba saizi amekuja nayo? So mtu wa drama na hatujamzoea kwenye drama. Na ikumbukwe kabisa amethibitisha akiwa Zanzibar juu ya show kwamba album imeshakamilika 100%. Je, ni surprise ya album? Na I don't know ni surprise gani. Ungana nami katika hii video nikijaribu kukujuza na kukufahamisha mambo yote ambayo Alikiba ameahidi kwa mashabiki zake. Lakini jambo la msingi pia ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uungane na watu kibao wajanja wanaopata video punde tu zinapopandishwa hewani, na namna ya kufanya hivyo ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo inakujia punde tu mara baada ya subscription option. Anyway, kama nilivyojaribu kujulisha hapo awali na kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao hawana maneno mengi sana kwenye game yao, lakini huwa ni mtu wa vitendo na anafanya kazi. Na hili ni jambo ambalo limemfanya Alikiba ajitofautishe na wasanii wengine, na kwamba hata anyamaze kiti chake kinabaki pale pale. Sasa akiwa Zanzibar alijaribu kushare na watu mashabiki zake kwamba tayari album imeshakamilika kwa 100%, jambo ambalo liliongeza nguvu na shangwe kubwa sana kwa mashabiki zake. Lakini pia ni siku moja iliyopita aliachia ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii ambaye anamwandaa kuwa mrithi wa kiti chake cha ufalme, Tommy Flavour, ambao pia ni wimbo uliopo kwenye album, ni wimbo wa kwanza kwenye album ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni Tommy Flavour, inayoitwa Hail to the King, Heir to the Throne, yani akimaanisha kwamba mrithi wa mfalme katika kiti cha ufalme. Sasa mambo mengi akajiuliza, inakuwaje Tommy Flavour tayari album ipo na Alikiba tayari album ipo? Sasa majibu hayo ndio yamekuja kwenye surprise ambayo Alikiba ameamua kuifanya. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, ameweka picha yenye maandishi yaliyoandikwa guess the title. Baada ya hapo akaandika maandishi haya, naomba ninukuu kama yalivyo. My blood fans, I have been thinking how should I name this new album. The challenge is on. Hashtag me your best album title. I will choose the best one. Akimaanisha kwamba mashabiki zangu, nimekuwa nikifikiria jina gani linafaa kuipa album yangu inayokuja, album yangu mpya. Nadhani hii ni changamoto ama challenge kwenu sasa. Pendekeza jina la album, comment kwa kuweka hashtag na nitachagua bora zaidi, hashtag King Kiba. Tayari watu ambao ni fans die fan wa Alikiba wakaanza kudondoka na kudondosha ma comment kibao. Sasa kabla sijakusomea comments za mashabiki wengi sana, nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba Alikiba tangu Cinderella amekuwa ni mtu ambaye ana uhakika Na soko lake. Amekuwa ni mtu ambaye amesimama pasipo kuteteleka, lakini miaka ama miezi ya hivi karibuni ndani ya mwaka huu ameonyesha kitu cha utofauti mkubwa sana ambacho mashabiki zake wengi walikuwa wakilalamikia. Ilikuwa Alikiba akitoa wimbo ni mwaka mzima, au kwa mwaka anaweza akatoa nyimbo moja ama mbili na mwaka ukaisha. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti, ametoa nyimbo nyingi sana Alikiba, tena back to back. Ni zaidi ya nyimbo 5 ndani ya mwaka mmoja Alikiba ambazo amezifanya, ukichanganya na ambazo yuko pamoja na Kings Music ambayo ni bendi yake na ni record label yake. Sasa hii back to back imekuja kuwashtua sana mpaka wapinzani wake, kwa sababu hawakumzoea Alikiba kumuona katika mwenendo wa namna hii. Sasa nikipitia kidogo kwenye hizi comments ambazo Alikiba ametoa uhuru sasa kwa mashabiki zake kumchagulia jina ambalo litakuwa best ndo ataishi nalo. Wasanii wengi wanakuwa wamefanya hivi, wasanii wakubwa Marekani wamewahi pia kufanya kitu kama hichi. Akon aliwahi kufanya kitu kama hiki, lakini rapper bora kabisa duniani Kendrick Lamar aliwahi fanya kitu kama hiki, japo haikudumu, akatoa mwenyewe jina akasema mafans wame delay kwa sababu majina yalikuwepo kibao, yeye akapendekeza ni jina gani ambalo litafaa, ambao tayari alikuwa ameshatoa yeye. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa msanii ama mtu mkubwa kushare vitu kama hivi na mashabiki zako. Kwa mfano kuna mmoja hapa anaitwa Vancy.321, yeye alisema the return of the king, huku pia huyu akipata reply zaidi ya 7, wengine wakimkejeli kwamba hapana, haiwezi kakaa hiyo, kwani ulimuona kaenda wapi? Wengine akiuliza pia from where the king is still there all the time. Kwa hapa kabla hata ya Alikiba mwenyewe kutoa neno, tayari mashabiki wenyewe walishaanza kukosoana kwamba Return of the King haiwezi kawa ni title kwa sababu the king always was there. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Slugo, yeye akasema the return, wakati wengine wengi wakisema this, wengine wakisema king is back, hashtag aliweka hivyo. Pia huyu naye akisema naye mwenyewe akiunga mkono kwamba ni kweli King is back ni sahihi. Lakini mwingine pia anasema hii haiwezi kakaa poa, kwani aliporwa uking? Bado ni king, yuko pale pale. Mwingine anasema it will be nice to be the king is back. Sawa. Bado kuna mwingine anasema sisemi kitu king, mimi naamini ukituchagulia wewe itakuwa ni jina zuri zaidi. You are always good in selection and we believe in your decision. Huyu anasema mimi sisemi chochote kitu king, maana lolote kalotuchagulia wewe naamini litakuwa jina bora zaidi. Lakini huyu mwingine pia amesema andika mjukuu the brand album. Huyu naye akaandika hivyo. Lakini mwingine anasema comments ni nyingi sana. Mwingine anasema ni King Kiba hashtag, akaweka hivyo hivyo. Wengine anasema forever best or best forever. Mwingine anasema kwa nini lakini Kiba, weka lolote lile, sisi tunatembea nalo tu, usitupe shida. Mwingine akasema a king. Mwingine akasema amazing. Mwingine akasema the king. Bado pia kuna comments nyingi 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 nyingi, kama unavyojua wakosekani wazee wa biashara. Yes, kuna huyu anasema Mu Dream Locks. Anasema Mu Dreadlocks Saloon. Yeye anasema the king of all time, afu akaweka hashtag, I mean akamtagi official Alikiba. Mwingine akasema boom. Mwingine akasema the name of the king. Mwingine akasema mediocre. Kia Mungu, mediocre utakumbuka ni jina la ngoma ambayo aliachia mapema Alikiba, ambayo alisema ni ina uhalisia mkubwa kabisa humo ndani jamani. Huyo akasema the name of album iwe ni First of All. Mwingine anasema the perfect storm. Yeah. Huyo akasema official Alikiba iite the perfect storm, yani kwamba hii ni dhoruba kamili. Mwingine akisema certified king, akisema yani ni mfalme aliyepitishwa. Mwingine akasema Bongo Flavor from Dar es Salaam. Wakati mwingine akasema iweke Unstoppable, na kweli ukiangalia ni jina ambalo huwa analitumiaga Alikiba.
Mwingine akaja akasema The Return of the King. Naona The Return of the King wengi wamekuwa ni wengi wengi kabisa hapa. Lakini mwingine akasema King Again. Mwingine akasema songs flow the album. Do kidogo tukuelewa nataka maanisha nini, lakini mwingine anasema huyu hapa akasema yes, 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 comments ni nyingi sana, ni nyingi da, haters hawakosekani. Mwingine anasema Baba Kivuli. Mwingine akasema Love the King, yes, bonge moja la name. Lakini mwingine akasema COVID-19 King is back, of course King is back zimekuwa nyingi sana. Mwingine akasema African Odyssey. Mwingine akasema Alikiba Kizingita. Wakati mwingine akasema the icon of album. Mwingine da ise majina ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi sana, ni mengi mno. Mwingine anasema the last. Sasa hii ndio imepata maneno mengi sana kwamba the last, kwa nini iwe the last? Mwingine akasema the last it means there is no other album. Akaja akajibu akatetea akasema the last for the year. Lakini wengine akasema hapana, haliwezi kuwa jina, usiweke ukomo wa King. Yes, ni maneno tu ya mashabiki. Unstoppable nyingine hii hapa ya Baby D. Wakati Greasy C Gadon anasema Makmuga. Makmuga tayari ilishatoka kwenye album kule nyuma kabisa ya pili kama sikosei, itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia yes, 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 nasema the return of Bongo Flava singer King Kiba. Bonge moja la jina. Mwingine akasema unique voice. Wakati mwingine anasema yes, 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 yes. No. The king of all time. Lakini mwingine pia aka comment da, comments ni nyingi sana. Mwingine akasema the king is only one. Yes, the king is only one. Wacha nione reply kwanza. Akasema the king is only one, Kiba. Of course hii ni wengi wameiunga mkono, huenda ambayo wameona ni bora Alikiba akiitumia basi itafaa sana. Mwingine amesema King of course, mwingine anasema King Kiba, bado mwingine anasema the king of Bongo Flava, na mwingine akisema Unstoppable. Of course Unstoppable Return of the King imehusika sana. Mwingine anasema huyu jamaa ngoja nimpe shout out mimi mwenyewe, anaitwa I am Sultan Nadam, anasema the craft of the heart, bonge moja la jina. Wakati mwingine anasema Chako Media Group wao wanasema king to the next level. Huku chini pia kumekuwa na majina mengi sana. Mwingine anasema GOAT. Yes, GOAT, bonge moja la jina pia inaonyesha msanii bora wa muda wote. Good of all the time. Yes. Lakini pia hii wengine wameenda na reply nyingi sana, akasema of course ana deserve kuwa GOAT kwa sababu imekuwa ni issue kubwa sana. Mwingine anasema a true king, oh bravo. Mwingine anasema always on top. Utagundua kuna comments nyingi sana na maoni kibao sana ya mashabiki hapo ambao wameacha kwenye hizo comment. Nini wewe comment yako, unashauri nini kwenye jina la album? Dondosha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.